Kwani yule atakayepewa umri mrefu kati yenu nyinyi ataona ikhtilafu nyingi, ataona bid'a nyingi zitazuka. Na kila umri ukisonga mbele, kwa maneno haya ya Mtume sallam, tutazidi kuona bid'a katika dini ya Allah. Watu watazidi kuzua katika dini ya Allah. Kila kukicha kuna mambo mtayaona yazuliwa. Pengine yalikuwa sehemu fulani yakaletwa sehemu nyingine, yalikuwa hayapo, mara mwayaona. Mimi sikumbuki katika kipindi cha nyuma hivi kuona katika adhana kuwa kuna maneno yazungumzwa kabla au baada. Mimi najua watu waadhini kama alivyoadhini Bilal mbele ya Mtume sallam, Allahu akbar, Allahu akbar, mpaka la ilaha illa Allah. Sasa hivi ndani ya hii Mombasa tunaoishi hakuna misikiti ambao kabla ya adhana kuna maneno zungumzwa. Naam, yako, na mengine baada ya adhana. Na kuna miji mingine hivi ndivyo ilivyozoeleka tangu mwanzo kuwa wameishi katika bid'a kama hizi, mpaka ikifikia mtu kusema kuwa hivi haifai, aonekana kuwa yeye ndio amekuja na jipya, wakati wale wanaofanya haya mambo dini yao haina hata miaka 100, umri wake haina miaka 100. Yule anayesema haya hayapo, dini yake ina zaidi ya miaka 1400. Yani azungumzia kule alipokuja Mtume sallam kwa wahi kutoka kwa Allah kufikisha da'wa kwa umma. Leo aambiwa yule kuwa ankuja na dini mpya. Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama badaa fatuba lilghuraba. Leo imekuwa mtu wa sunna ndio aambiwa amekuja na dini mpya, kwa sababu yuko katika mujtamaa wa watu ambao wamekulia katika bid'a, watu wamezeeka nazo, vijana wakulia nazo, wakiona kuwa hii ndiyo dini ya Allah. Na kila umri ukienda na watu wakiwa kuzidi kuwa mbali na ule wakati aliyokuwa Mtume sallama yupo, kila watu wakisonga mbali wazidi kufanya nini? Kuzua katika dini ya Allah, wazidi kutofahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo inavyokuwa. Angalia wakati wa masahaba, kisha tabi'in, atba' at-tabi'in, kila asri ikisonga mbele kulizuka uzushi ambao haukukuwepo katika wale waliotangulia. Na ndio haya au huu mfano niliowapa. Leo imefikia hali adhana haiadhini au iqama haikimiwi kama vile alivyokimu Bilal kwa mfano radhiallahu anhu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Badala ya kuanza Allahu akbar Allahu akbar, watu wataanza Allahumma salli wa sallim ala nabina Muhammad au ala sayyidina Muhammad wa ala warda Allahumma anil sahabati ajma'in, kitu kama hicho. Kisha ukimwambia hivi unavyofanya ni makosa, la ilaha illa Allah, apinga kumswalia Mtume bwana huyo. Hatupingi bwana, kumswalia Mtume sallam ni ibada kubwa, wala usidanganye watu bwana, si kweli maneno yako wazungumza ni uongo. Kwa mfano swala ya Idi, nyote mjua swala ya Idi. Karibuni hili litakuja, sasa hivi halipo, lakini msishangae mkija mkiliona kutakuja kuadhiniwa swala ya Idi, na mtakumbuka maneno nawaambia. Hawa jamaa wanavozua, wakiwachwa waendelee kuzua hawa wasiambiwe, wallahi itakuja siku watakuja kuadhini swala ya Idi. Na haya maneno yangu nayazungumza, naelewa ninachokizungumza. Hawa tunaishi nao miaka mingi sana. Hivi kwa mfano mtu leo akaadhini kuadhinia watu salatul Eid, itakuwa sawa? Si sawa. Mtume sallam alifanya hivyo? Kufanya. Tayib, nikikwambia mimi wewe unayeadhini katika salatul Eid kwa mfano ni makosa, itakuwa napinga adhana? Sipingi adhana, lakini ina mahali pake ili uelewe vizuri zaidi. Kwa mfano mtu aingia msikitini pale, hii mifano naipiga uelewe kuwa ni makosa kivipi. Mtu akiingia msikitini, badala ya kusema Allahumma iftah li abwaba rahmatika, aseme Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Aingia wapi? Msikitini. Kisha na mguu wake wa kushoto kaingia msikitini. Huyo huyo yuenda choo cha msikiti, aingia asema Allahumma iftah li abwaba rahmatika, aingia chooni. Sawa hivyo? Kwa nini si sawa?
Sasa kama vile hivi si sawa, kwa sababu hii dhikri si mahala pake hapa, basi pia kumswalia Mtume sallam na kuwatakia radhi masahaba kabla ya iqama si mahala pake pale, sababu Mtume sallam ametufundisha sisi, na hii dini ilikamilika katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lau kama ingelikuwa hii ni kheri, angetufanyia Mtume sallam na kutufundisha. Kheri yote iko katika kumfuata mbora wa viumbe alayhi salatu wassalam, na shari yote iko katika kukhalifu mwenendo aliyokuja nao mtume wetu sallallahu alaihi wasallam.